Habari nimesikia za binti aitwaye Sifa. Kuolewa amekataa na kwa nguvu anasambaza taarifa. Mwili wake ameutoa uwe sadaka mpaka kufa. Ila watu wanaguna, ila watu wanakuwa na maswali, vijana nao wanaguna. Huyo binti namjua, shuhuda zake zimenichosha. Kila wakati anaongea, kila wakati anaongea, haogopi kujidhalilisha. Kashinda kujizina tamaa. Anaongea haoni kama imetosha. Binti huyu kweli ameokoka, ila sasa sikatae kuolewa. Sifa wa Yesu nampenda, ila nashindwa kumtetea. Ni binti aliyejilinda, naona kweli ametulia. Wajinga hawachi kumponda, wakimcheka na kumzomea. Binti huyu namwelewa, maamuzi yake tu nayaogopa. Mimi sisemi hajaokoka, ila kuolewa lazima. He? Binadamu aliyekamilika kukaa na mwenzie, bila kukaa na mwenzie inauma. Hata akijiona amevuka, sitaki mimi azidi kuvuma. Ona sasa ametuharibia wenzie, bora asiwe anatangaza. Hajawahi kuwa na mahusiano, njia mbadala alizitumia. Anaongea kwa majivuno, kwa punyeto ameikimbia. Vijana wanamtafuta mno, wengi wanatamani kumchumbia. Binti huyu namwelewa, maamuzi yake tu na yaogopa. Sitaki uzidi kunichosha kwa maneno unayonisimulia. Sitaki uzidi kunichosha kwa kunisambazia habari hizo. Niliyosikia yanatosha. Nikijipanga utaniambia vizuri. Kweli Mungu wake kamvusha, ila kuongea ni hatari. Kweli binti huyo kaokoka, ila kuolewa lazima. Narudia beti ya mwisho. Sitaki uzidi kunichosha kwa kunisimulia hizo habari. Niliyosikia yanatosha. Nikijipanga utaniambia vizuri. Kweli binti huyu kama Mungu wake kamvusha, ila kuongea ni hatari. Kweli binti huyu kaokoka, ila asikatae kuolewa. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema yake. Ninatafuta njia yoyote ya kufikisha ujumbe. Ulielewa, amina. Ambaye haujaelewa, subiri wakati mwingine. Hiyo ni part 1, ipo part 2 itakujia. Kama haujaelewa umebaki na maswali, basi subiri sehemu ya pili au part 2.